Kuna tofauti kubwa kati ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Ndoa ya utotoni ni pale ambako mtu analazimishwa ama anaolewa kabla ya umri wake, miaka 18. Sheria ya Tanzania inamruhusu mtu kuingia kwenye ndoa anapokuwa amepita miaka 18. Na mimba za utotoni ni pale ambako mtu anapata mimba, aidha hajaingia kwenye ndoa katika ujana na nini na nini, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, labda kuna kubakwa au yeye mwenyewe amejiingiza kwenye mahusiano akiwa na umri mdogo na hatimaye akapata mimba. Madhara ni mengi ambayo anapata mtoto pale ambako analazimishwa kuingia kwenye ndoa ya utotoni, kwa sababu bado ni mtoto. Mtoto siku zote bado hajawa na ujuzi, bado hajakuwa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, kwa sababu ndoa ina mambo mengi, ukiacha na kwamba tayari atakuwa anaingia kwenye mahusiano, na huyu mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano ni mtu mzima, sio mtoto mwenzie. Tuseme changamoto ambayo anapata huyu mtoto ambaye anazaliwa na mama ambaye ni mtoto. Kwanza kunaweza kuwa kusio na ukaribu wa mtoto na mama. Ule ukaribu unakuwa upo kwa sababu mama tayari ameathirika kisaikolojia kwamba mimi ni mtoto afu bado namlea mtoto mwenzangu. Kwa hiyo inawezekana akavunja ile wazungu wanaita attachment, ule ukaribu wa mama na mwana usiwepo kati ya huyu mama na mtoto wake, kwa sababu tayari hatakuwa na mapenzi ya asilimia 100% kwa mtoto, sababu tayari ameumizwa, amepatiwa mtoto wake bado mdogo, amenyang'anywa nafasi yake ya kuwa mtoto, amekatiliwa na uhuru wake wa yeye kuwa mtoto, kuwa kama mtoto na kuwa kama watoto wengine, ama kuwa kijana kama kijana wengine, na tayari amepewa majukumu ya kuweza kumlea mtoto mwingine. Kwa hiyo inawezekana akaona kwamba huyu mtoto ndo akawa ni kama blockage ya yeye kuweza kupata yale maisha ambayo ingetakiwa hayapate kama binti ama kama kijana mwingine anavyopata. Na maana akapewa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake.